Huyu swala lake auliza hukumu ya social distance kwenye swala na kuvaa mask. Kwa maana, je, twafaa kuvaa maski kwenye swala? Twafaa kuswali social distance? Tumefahamu hapa swala lake, maswala mawili ndio kusudia. Kwa nini tuswali social distance? Mwanzo lazima tuulize, kwa nini tuswali social distance? Kwa sababu haya maradhi ni hatari. Kila ukiwa karibu na mwenzako yaweza akafanya nini? Tuje suala, sisi Waislamu tuulizane, sisi Waislamu, maana wale hawataki kuulizwa. Je, tukiswali social distance ni hakika 100% sitopatikana na haya maradhi? Sisi Waislamu haya masala yatuhusu sisi tulioambiwa tuswali social distance. Wewe uyao kutuambia yawezekana pia, basi madamu yawezekana mawili, ima tuswalini kama kawaida au tusiswalini, kwa sababu haijawa ni hakika tukiswali pamoja tutapatikana, na haijawa ni hakika tukiswali social distance hatuto. Wako waloswali pamoja wasipate, na wako walokaa social distance na wakafanya nini? Sasa suluhisho, kila mmoja aswali kivyake. Lakini huko nkukosesha watu fadhila za jamaa. Hiyo ni jamaa hiyo mbalimbali. Hela naambia ni hela nyinyi. Wajua mimi nakwambia basi tusende Maka. Kuna tofauti mimi kwenda kuswali ndani ya msikiti. We usende kuswali Maka, nenda kuswali jamaa. We nenda kwamba nenda kuswali ndani ya msikiti. Lakini jamani, ni hela iangalieni ile swala social distance, mwaita swala nyinyi. Tuweni wawazi, maanake sisi tumezoea tukiswali, tukimaliza ukitaka kutarakai kila mmoja. Hamtarakai nyinyi. Mwenyewe maana kutarakai kuswali sunna. Tukimaliza kuswali kila atakaye kutarakai hujitenga. Huyaona msikiti, pengine msikiti mzima wataka kuswali lakini wa mbele atakwenda nyuma, wa nyuma. Kwa nini tusisimame tu vile vile swafu moyo kwa moyo kila mmoja tukaswali? Tumeshazoea kutarakai ni kuwa kando kando. Sasa wewe ukia ya wale wazee walokufa kabla ya corona wakia tona utarakaiwa, kumbe ndio jamaa hiyo. Manake wajua, mimi nimewambia pale nyuma, huwezi kukihukumu kitu ila baada ya kuwa una taswira ya kile kitu. Kwa nini tukae social distance? Kwa sababu tusiambukizane maradhi. Je, tukikaa social distance ni hakika hatutoambukizana? Yasaidia, lakini si hakika. Kwa hiyo possibility, uwezekano uko sisi tukiswali social distance kwamba pia tuweza kufanya nini? Tusiswali kabisa, kila mmoja swali kivyake. Mumenifahamu hapa? Mumenifahamu? Kwa sababu dama yaribuka, mimi maana kuswali social distance nina wasiwasi. Swali kivyako, sheria imekuruhusu kama unaswali kivyako. Mimi sina wasiwasi, kwa nini unilazimishe? Manake wewe wataka kunilazimisha jambo ambalo kwamba mimi silitaki, siliamini, mimi silikubali. Mimi nakubali maradhi yako, nakubali kuna kuambukizana, lakini sikubali kwamba khalas tayari huambukizana watu. Na wako walioitenga wakaambukizika, na wako waliotangamana. Kale ile feri pale kungekuwa hufa roho jamani, Likoni kungekuwa hakuna tena wa kuvuka hiyo. Pale Likoni huvuka ruhu, na ni kipande kinga karibia kilomita 3 zile, sio karibu kilomita, haipungui kilomita 1. Wale wavuka Likoni hakuna msikiti Kenya utaweza kuwakusanya. Na huyasikia pale kumeopoka mtu na corona. Alhamdulillah, na Mungu atazidi kuwahifadhi. Sasa wewe ukija kutuambia sisi la, Kuswali kadhaa kadhaa kadhaa. Tutakwambia bwana, twende na misingi ya kisharia, usitupeleke utakavyo wewe. Tafadhali, hii ni dini, hii ni dini, tukaeni tujadiliane kidini. Mbona usiniambie mbona Saudia? Unajua dini usinitaie nchi, dini nitaia kitabu Allah na sunnata, niwekea kitabu mbele yangu. Kwa sasa wale si wanazuoni? Wale wanazuoni. Lakini suala mimi mpaka sasa ndiko nataka kumuuliza mwanachuoni, nikiswali social distance ni hakika 100% sitopaswa maradhi? Yawezekana. Yawezekana, madamu yawezekana na yawezekana, na kama kuswali pamoja yawezekana na kuswali social distance yawezekana, mimi ni ateni, afadhali ni swali zangu nyumbani basi. Hata mimi nikia hapa Maka, nikia hapa msikitini, mimi naswali hapa, sitaki mambo kufuatana na jamaa namna hii. Kwa sababu nasi tulionayo sisi ya Mtume swalla sallam ni kwambia istau watakarabu. Sasa wewe mwambie watu istau watabaadu, haya yamekuwa maana yake zungumza nasi ya hadithi kinyume kabisa. Masala ya kuvaa mask haina neno, vaa mask hii ni talathum, kwa sababu katika kusujudu muhimu ni hii sehemu hii iwe wazi, hii nyingine waweza hata ukavaa ninja, haina neno. Muhimu ni sehemu hii. Katika viungo vya kusujudu saba, cha kwanza ni hichi hichi hichi. Pua si lazima, kwa sababu kuna wengine pua zetu zimeambatwa, kutakuwa kazi watakuiambatisha. Kuna wengine mashallah msumari, hata kama hataki kuinua yeye ndo tabu, ile pua yenyewe automatically ya dara. Pua hawakuitaja, si lazima hapa, muhimu ni hapa. Sehemu yoyote hii ya kwanza, mbili, tatu, na magoti mawili na matumbo ya vidole vya miguu. Tumefahamu nafikiri? Naam.